Operation Olympic Games ilikuwa ni moja ya operation za mtandaoni kubwa na za siri zaidi ambazo zilitekelezwa na Marekani na Israel dhidi ya Iran kwa lengo la kudhoofisha maendeleo ya mpango wake wa nyuklia. Kampeni hii ilianza mwishoni mwa utawala wa Rais George Bush mnamo mwaka wa 2005 na kuendelea chini ya Rais Barack Obama mpaka mwaka wa 2010. Operesheni hii ilihusisha matumizi ya virusi vya kompyuta vya Stuxnet ambavyo vililenga kuharibu mitambo ya urutubishaji uranium inayohusiana na mpango wa nyuklia wa Iran, hasa katika kituo cha Natanz kilichoanzisha nyenzo muhimu kwa silaha za nyuklia. Sasa, ni sababu zipi zilizoifanya Marekani kuanzisha Operation Olympic Games dhidi ya Iran? Kwa miaka mingi, Marekani na Israel walikuwa wakihofia kwamba Iran ilikuwa inatekeleza mpango wa siri wa kutengeneza silaha za nyuklia. Lengo la Iran lilikuwa ni kupata uwezo wa kutengeneza silaha za nyuklia kama njia ya kujilinda dhidi ya vitisho kutoka kwa mataifa makubwa kama vile Marekani na Israel, lakini pia kuongeza nguvu yake ya kisiasa katika Mashariki ya Kati. Hali hii ilizua wasiwasi mkubwa sana kwa Marekani na washirika wenzake, na kuanzia mwanzoni mwa miaka ya 2000 hatua za siri za kijasusi zilianza kuchukuliwa ili kuzuia maendeleo ya mpango wa nyuklia wa Iran. Marekani na Israel waliona kuwa njia bora ya kudhoofisha mpango huu ni kupitia mashambulizi ya kijasusi ya mtandaoni ambayo yangepunguza uwezo wa Iran kutengeneza silaha za nyuklia bila kuanzisha vita vya kijeshi ambavyo vingesababisha mgogoro mkubwa sana katika Mashariki ya Kati. Je, programu hii ya Stuxnet iliwezaje kufanya kazi? Stuxnet ilikuwa ni programu ya hasidi kwa maana ya malware iliyoundwa mahususi kwa ajili ya kudhoofisha mitambo ya urutubishaji wa uranium nchini Iran. Inakadiriwa kuwa Stuxnet ilikuwa na kanuni tata za program ambayo ilifanya iwe vigumu kwa Iran kugundua au kuizuia. Programu hii ilianza kufanya kazi kwa kuingia kwenye mfumo wa mitambo ya Iran. Stuxnet ilianzia kwa kuambukiza flash drivers kwa maana ya USB ambazo zilisambazwa kwenye mitambo ya urutubishaji wa uranium ya Iran, ambapo mfumo wa Iran ulikuwa umeunganishwa katika air-gapped system ambao ni mfumo usio na uhusiano na internet. Kwa hivyo Stuxnet ilihitaji njia ya kimwili kama vile flash drivers au vifaa vingine vya kuhifadhi data ili kuingizwa kwenye mitambo hiyo. Lakini pia ilifanya kazi kwa kuvamia Programmable Logical Controllers kwa maana ya PLCs. Iran ilikuwa ikitumia PLCs za Siemens katika mitambo yake ya utengenezaji wa uranium. Stuxnet ilikusudia kubadilisha jinsi PLCs zinazofanya kazi kwa kufanya centrifuges, yaani vifaa vya kuzungusha, zizunguke kwa kasi ya juu zaidi au kupunguza kasi yao, hivyo kusababisha kuharibika kwa mitambo hii bila ya kugundulika kwa uharaka zaidi. Programu hii ya Stuxnet ililenga kuharibu centrifuges za Iran zinazotumika kurutubisha uranium na ilifanya kazi hiyo kimya kimya, ikionyesha kwamba kila kitu kiko sawa kwenye mitambo ya Iran, lakini kiukweli ilikuwa inaharibiwa kwa kasi sana. Vituo vya utafiti na huduma za kijasusi za Marekani na Israel kama NSA, yani National Security Agency ya Marekani, na Unit 8200 ya Israel zilishirikiana kuunda na kutekeleza programu hii ya Stuxnet. Hivyo, wataalamu wa kijasusi walikuwa na lengo la kudhoofisha mitambo ya nyuklia ya Iran bila kuathiri raia na kuanzisha vita vya moja kwa moja. Matokeo ya Operation Olympic Games yalisababisha kudhoofika kwa mpango wa nyuklia wa Iran, kwamba mitambo ya Natanz Iliathirika sana kutokana na programu hii ya Stuxnet na zaidi ya centrifuges 1000 za Iran ziliharibiwa. Kwa kuharibu uwezo wa Iran kurutubisha uranium, operesheni hii iliweka vikwazo kwa kasi ya maendeleo ya Iran katika kutengeneza silaha za nyuklia. Na hivyo Iran ililazimika kufunga au kupunguza matumizi ya mitambo kwa miezi kadhaa, na baadaye ilibidi itengeneze mifumo mipya ya ulinzi dhidi ya mashambulizi ya mtandaoni. Pia operesheni hii ilisababisha kufichuliwa kwa programu hii ya Stuxnet. Mnamo mwaka wa 2010, Stuxnet ilivuja na kuanza kuathiri kompyuta nyingine duniani kote, hasa zile zilizohusiana na mitambo ya nyuklia. Wataalam wa usalama wa kompyuta walikubaliana kuwa Stuxnet ilikuwa ni silaha ya kimkakati ya kimtandaoni na waligundua kuwa ilitumika kudhoofisha mpango wa nyuklia wa Iran. Stuxnet ilifichuliwa kwa umati wa dunia na iliwapa wataalamu wa kijasusi wa Marekani na Israel hadithi kubwa ya mafanikio, lakini pia ililalamikiwa kwa uvunjaji wa sheria za kimataifa kuhusu ulinzi wa mifumo ya kompyuta. Operation Olympic Games ilipelekea kuongezeka kwa migogoro ya mtandaoni, yani cyber warfare. Shambulio hili lilithibitisha kwamba vita vya mtandaoni, kwa maana ya cyber warfare, vinaweza kuwa na madhara makubwa katika usalama wa taifa na kutumika kama mbinu ya kisiasa na kivita. Na Iran ilijaribu kujibu kwa kuimarisha mifumo yake ya kimtandao, lakini pia ilijitosa katika mashambulizi ya mtandaoni dhidi ya Marekani na washirika wake wa karibu. Baada ya programu hii ya Stuxnet, Iran ilizindua mashambulizi ya mtandaoni dhidi ya vituo vya usalama vya Marekani na Israel pamoja na Saudi Arabia, ikiwa ni sehemu ya kulipiza kisasi. Shambulio hili lilionyesha jinsi Marekani na Israel zilivyoshirikiana kwa karibu kwenye masuala ya usalama wa kimataifa, hasa wakati wa kuhofia kutokea kwa silaha za nyuklia katika Mashariki ya Kati. Iran ilikashifu kitendo hiki cha kijasusi na kuendelea kupinga hatua za Marekani na Israel katika eneo la Mashariki ya Kati, huku ikiongeza nguvu zake za kijeshi na ulinzi wa mtandao. Kwa kuhitimisha ni kwamba Operation Olympic Games ilikuwa ni mojawapo ya operation ya kisasa ya kivita ambayo ilileta mageuzi makubwa katika uwanja wa vita vya mtandaoni, na programu ya Stuxnet iliweka alama kubwa na mpya kabisa ya kutumia teknolojia za mtandaoni kama silaha za kivita, huku ikionyesha kuwa si lazima vita vya silaha vitumike ili kufikia malengo ya kimkakati. Lakini athari zake ziliendelea kuathiri siasa za kimataifa na usalama wa mtandao hadi hivi leo, huku viongozi wa nchi wakijidhatiti kuhakikisha usalama wa mifumo yao ya mtandao. Nchi ya Iran ilijitahidi kuimarisha ulinzi wake, lakini bado Stuxnet inachukuliwa kama mojawapo ya mafanikio makubwa zaidi ya mashambulizi ya mtandaoni. Hii ilikuwa ni mojawapo ya operesheni za siri zaidi duniani na zenye mafanikio makubwa kisiasa na kijasusi. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Asante kwa kunisikiliza.